Vibe la mashabiki wa Young Africans, mabingwa wa nchi, mabingwa kwa msimu 2021 2022, mabingwa mara nyingi zaidi, wakiwa wanasubiri sasa lile basi la kisasa kabisa maalum mahususi kwa ajili ya kuweza kusherekea ubingwa, likiwa linasubiriwa liweze kufika likiwa na wachezaji, viongozi pamoja na kombe. Unaweza ukashuhudia gari nyingine ya Young Africans ikiwa na burudani ya muziki na yenyewe pia iko inapita hapa. Wananchi, unamwona msanii Sir J, mzee wa Djigui Diarra, ndo huyo huyo Mayele Mayele, ndo huyo huyo ameonekana pia naye hapo ameshawasili. Kwa hiyo bila shaka atakwenda kuwatambulisha na ile nyimbo yake na wataja wachezaji wa Young Africans. Vibweka vya aina yake pia hapa vipo, kwa sababu kila shabiki anajaribu kufurahia ama kusherekea vile ambavyo anaamini yeye itakuwa bora kwa upande wa kwake. Unaweza ukaona bango hilo, Yanga hongera kwa ubingwa, wananchi ni wananchi tu, akiwa anafurahia mwamba huyo, akiwa anacheza kwa vibe la aina yake, na shangwe ni kubwa kwa kiwango hiko. Kabla hata ile gari haijafika hapa jirani, maana yake bado iko kwa mbali kabisa kule Terminal 2 hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na vibe ni kubwa kwa kiwango hiki. Inaweza ikakupa picha namna gani watu walikuwa na hamu kubwa ya kuweza kutoa taji ama namna gani walikuwa na hamu ya kuwa mabingwa, na wamekuwa wana utendea haki ubingwa. Tazama mwamba mwingine huyo amevaa majani majani yale, anajisahau, anataka kusogea. Watu wa usalama wanamwambia jamani, utaratibu hapa ni mwisho, msisogee zaidi ya hapo. Kwa hiyo anawaambia sogea kwa nyuma kidogo bwana. Watu miamba pia kutoka K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi, angalia walivyohakikisha ulinzi hapo. K4S Security mabingwa kwelikweli hawa. Na upande huu unaweza ukashuhudia tayari ule msafara sasa wenyewe ndio unaanza ukiongozwa na pikipiki ile mahsus maarufu zaidi kama escort, ikiwa na gari ya polisi nyuma na ikifuatana na gari nyingine kadhaa, wakiwa msafara unaanza kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na Terminal 2 ndipo ambapo msafara huo unaanzia na kuelekea makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, ambako ndiko Young Africans wenyewe makao makuu yake yalipo, na unaweza kushuhudia hapo kile ambacho kinaendelea kujitokeza taratibu. Huu sasa ni mwendo wa madaha, huu ni mwendo wa kujidai. Gari hiyo ikiwa inatembea kwa mwendo wa taratibu kweli kweli, ikiwa pia ina msaada wa escort ya polisi. Unaweza kushuhudia vibe na kelele namna ambavyo lilivyo, mashabiki wakiimba na kushangilia. Vibe lao ni kubwa. Kadri gari inavyosogea vibe inaongezeka, kadri gari inavyosogea vibe inaongezeka, gari inavyosogea vibe inaongezeka, mtazamaji. Na hiki ndicho ambacho unaweza ukaona namna ambavyo wananchi wamekuwa na hamu kweli kweli ya kuweza kupata ubingwa, na hiyo ndio tafsiri ya moja kwa moja ama picha ya moja kwa moja ambayo unaweza kuipata hapa juu ya kile ambacho kinajitokeza. Na hakika ni burudani, ni shangwe kubwa, furaha kubwa. Tazama fashfashi hilo limewashwa pia. Unaweza ukaona hapo moto si mdogo, umati, idadi kubwa kabisa mashabiki wa Yanga wamejitokeza, lakini msafara tayari ukiwa umeanza hapa. Mbele ikiwa pikipiki maalum ya escort ya polisi. Wakati huo pia nyuma kuna gari pia ya askari wa polisi, kuna gari ya burudani ya Yanga, na kwa mbali unaiona gari yenyewe sasa ambayo wananchi Yanga wako nayo, na inaonekana ngao ya jamii, inaonekana pia Taji lenyewe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Unaweza ukaona kwa mbali kabisa juu ya kile ambacho kinaendelea kujitokeza. Kwa hiyo ni burudani kubwa kwelikweli, ni burudani ya kiwango cha juu sana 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 sana, na unaweza ukashuhudia pia watu wa idara ya habari kutoka Young Africans, baadhi ya viongozi wako hapo wa klabu ya Yanga, na huu ndo ni msafara wenyewe pia. Unaweza ukashuhudia hapo juu ya kile ambacho kinaendelea kujitokeza. Ni burudani kubwa ya kiwango cha juu sana sana sana. Na hiyo sasa, tazama, imefika. Wananchi Yanga wanamwaga maji, wanasherehekea ubingwa. Ni furaha ya ajabu sana. Tazama msafara huo juu ya kile ambacho kinaendelea hapo. Mashabiki wakiwa wamesogea karibu kabisa na gari lile maalum mahususi kwa ajili ya kushangilia ubingwa. Mashabiki wengi kweli kweli wamejitokeza hapa, idadi kubwa ya mashabiki wamejitokeza, wanashangilia na wachezaji wa Yanga wanashangilia pamoja na Ele Bugatti pia yuko nyuma. Hakika vibe ni kubwa sana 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 sana, si mchezo, si mchezo, ni vibe kubwa la watani wa jadi, burudani sana. Yanga wanapiga shangwe, Simba na wenyewe wanajibu kwa juu. Yanga wanapiga shangwe, Simba wanakuja kujibu kwa juu kule, lakini katika mazingira ambayo ni ya utani wa jadi, amani, upendo na furaha. Ni jambo la kuigwa kabisa kutoka katika soka la Tanzania, watani wa jadi wakiwa wanafurahia maisha, mambo yanakwenda kwamba haya bwana, umekuwa bingwa basi sawa, lakini na wao sio kinyonge, wanapeperusha bendera za klabu yao ya Simba Sports. Wakati huo wananchi Yanga, kama unavyoona, vibe lao ni kubwa mno, hatari. Tazama, tazama hiyo. Yanga sasa wanalisakata rumba katikati ya makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi, Dar es Salaam. Tazama namna ambavyo wanacheza kwa furaha na shangwe la ajabu, na hii ndo ile wanaita tule tule tumbakishie baba, analingishwa mtu mwali hapa. Young Africans, mashabiki wa wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli hapa maeneo ya Msimbazi kushangilia ama kusherehekea ubingwa wao wa 28 kama ambavyo nimekueleza hapo, na wao wakiwa wanashangilia, upande wa pili wanajibu mapigo, wao wanajibu mapigo pia. Kwa hivyo ni nipe nikupe, utamu tupate, burudani kila kona. Sasa barabara yote wamejaa wananchi, wanasherehekea kweli kweli mbele ya jengo la Simba. Burudani kweli kweli. Kwa mbali unaweza ukaona gari ambalo limebeba mwali sasa wenyewe linasogea.
Wakati huo askari wakiwa wanaongoza mbele juu ya kile ambacho kinajitokeza, wanajaribu kuwatawanya watu pia waweze kupisha njia ionekane.
Inabidi nipate pikipiki.
Tazama mzee huyu akiwa na redio yake ya enzi zile, radio cassette, anapiga goma la ubingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Wananchi wana mbwembwe kweli kweli.
Hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.